Baada ya Babutale kuweza kuugua ugonjwa wa dengue siku za hivi karibuni, na yeye mwenyewe aliweza kushare kupitia akaunti yake ya Instagram kuandika kuhusiana na kusumbuliwa na ugonjwa huu, ugonjwa ambao vile vile uliweza kumpelekea yeye kuzushiwa kifo.
Yeah. Kifo.
Social media watu walianza kuandika kwamba Babutale amefariki dunia na vitu vingine kama hivyo. Sasa mkewe naye hatimaye amekutwa na ugonjwa huu, ugonjwa huu mbaya kabisa.
Du.
Baada ya kutoka kwake tena mkewe naye akaweza kuugua. Unafahamu ugonjwa huu unaambukizwa na mbu ambao wanang'ata mchana, wanasema.
Mbu ya. Wanasema bisho.
Yeah, mbu mabisho hawataki shida.
Ya, kiukweli ni ugonjwa ambao sasa hivi unasumbua na baadhi ya watu wameshapoteza maisha. Kuna wengine kama hivyo wanaugua. Ugonjwa ambao upo sana na nadhani kila mmoja kuwa makini ili kujiepusha nao.
Sasa Babutale ameweza kushare picha ya mke wake, mkewe akiwa hospital, na kuandika kwamba hili janga mbona kiboko, maana muuguzi naye leo anaugua.
I say.
Ugua pole. Akammention mke wake akasema usikie ugonjwa huu usikie kwa mwenzio. Huu ugonjwa nawaza tu kwa sauti hivi, Wizara ya Afya imeshindwa kutusaidia hata kufanya fumigation au kumradi kuuza Panado na maji. Alikuwa anamaanisha kuna mradi au kuna mradi wa kuuza Panado na maji.
Panado. Maana ndo dawa yake. Yaani haina dawa.
Yeah, kwa sababu
Unakunywa Panado, maji, umepona.
yeah.
Na ugonjwa huu mara nyingi kuna sehemu nilisoma wakasema ni bora kama unahisi mazingira yako ni hatarishi basi ujipake mafuta ya nazi kwenye miguu.
Yeah.
Maana ukijipaka mafuta ya nazi ni ngumu sana mbu huyu kushambulia, na wanasema wanashambulia miguuni.
Okay.
So kama inawezekana kuwa na mafuta ya nazi, nunua mafuta ya nazi, weka ndani, jipake miguuni ili kumwepusha mbu huyu kukushambulia. Yaani ukijipaka mafuta ya nazi hawezi kuja.
Okay. Na kama ulivyozungumza, tiba ya ugonjwa huu ni Panado na maji tu.
Panado na maji.
Yaani just Panado na maji unapona.
I say.
Imagine. Sasa mimi nadhani serikali kuna haja ya kufanya kitu kwenye hili, kwa sababu huwezi ukaniambia mtu awe anatembea na mafuta ya nazi kila anakoenda, kwa sababu anaweza akakwepa nyumbani ikamkuta kazini na sehemu nyingine yoyote ile.
Ya kila sehemu kweli. Yeah. Yeah.
So kama kuna uwezekano labda wa serikali kupuliza hata dawa au kufanya chochote kile ambacho kinaweza kuondoa hawa mbu, inaweza ikawa ni jambo la msingi sana, kwa sababu hawa ni mbu ambao huwezi kuwazuia kwa neti wala kuwazuia kwa namna nyingine, tofauti na wale mbu ambao wanang'ata usiku.
Yeah. Usiku. Issue ya fumigation ni issue moja ya muhimu sana.
Yeah. Yeah.
Kuna yani kwa sababu nadhani hiyo itakuwa ni rahisi kuwapoteza hawa mbu. Ni njia moja ambayo kiukweli hata nchi za wenzetu wanafanya hivyo. Fumigation, mnaua vimelea vyote vya maradhi.
Yeah. Maana kwamba kwenye madimbwi na nini wanaweza piga dawa mle.
Kwenye wanapiga dawa kule kote, hivyo yani kuweza kuwasambaratisha kabisa.
Yeah.
Bila hivyo inakuwa ngumu kuwadhibiti.
Okay.
Huwezi kujua kama ulivyosema utawapata wapi.
Yeah. Sure. I say, by the way, ni kitu kikubwa sana na kinachoendelea sasa hivi hapa Dar es Salaam. So kama wewe ni mkazi wa Dar es Salaam ama una plan kuja Tanzania, elewa kwamba kuna changamoto hiyo na ujiandae kuikabili.
Ujipange vizuri.
Yeah, sababu umekuwa ni ugonjwa ambao watu wengi sana unawakumba, au sio?
Sasa Babutale hapo mzee, tumpe pole sana.
Umeona eh?
Alikuwa ni yeye, leo mkewe na ndio muuguzi.
Back to back yeye afu tena mkewe. Yeah.
Sasa da, Mungu amponye tu shemeji yetu.
So mchezo. Unaweza kuona pengine Babutale yupo katika hali gani sasa hivi. Familia ina maana sasa hivi ndio anasimamia.
Ni kweli.
Yeah.
Yaani unajua baadhi ya watu wakisikia dengue wanachukulia poa. Unaua ugonjwa.
Anashughulika masiara. Yeah, sure.
Ni hatari kabisa, sio ugonjwa mzuri. Watu wakuchekelea.
Sure. Alright, pole sana kwa Babutale na familia yake, kwa sababu tunaamini yani ni kitu kibaya sana, na pengine sisi tunamshauri sasa aanze kufanya hatua za kuchukua especially kwa watoto wake, kwa sababu hao ndio wamebaki, baba na mama washaumwa, wamebakia ni watoto hapo, au sio?
Yeah. Kwa watoto, yeah. Yeah kabisa.
So na wewe vile vile mtazamaji ama msikilizaji wa SNS, tunakushauri vile vile jitahidi kufanya linalowezekana. Kama una uwezo ku avoid hawa mbu, basi fanya iliwezekanavyo usiweze kukumbwa na kadhia hii, kwa sababu ugonjwa huu ni mbaya sana, au sio?
Yeah. Ni kweli. Hatari.
Lakini tutoe rai kwa serikali kufanyia kazi mapema iwezekanavyo, kwa sababu tunafahamu ni msimu wa mvua na hawa ndio mbu wanazaliwa sana msimu huu,
Yeah, kweli. Mbu ni wengi, yeah. Kweli ni kujiepusha nao sana.
au sio? Subscribe kwenye channel ya SNS kwa taarifa nyingi zaidi.